Tukichanganya. So tukiangalianga mambo ya network, tutaanza tu immediately. Na wale wanajiuliza hapa ni wapi, wenye wameingia saa hii, tunataka tuwaambie hapa tumekuja kwa Grace Mukuhi. Grace Mukuhi ni mwimbaji, watu wengi wanamjua sana akiimba kule Kameme, Jata TV. Na Grace amekuwa hayuko sawa, amekuwa na shida 1 2, na ikakuwa aired pale online, na tukasema tumvisit. Mimi na Chokora, huyu anaitangwa Chokora ya Kanairo, Dennis Njuguna.
Yeah. Jina original, eh?
Tukaona tukikuja kuvisit Grace, at least tukaongea na Pastor Kanyari, tukamtembelea pale kanisani, tukamuomba sana aungane pamoja nasi tukikuja. By the way, tumefanya shopping, sijui iko kwa gari. I think tutaitoa baadaye. Sasa tumeleta pastor, hajajua story ya Grace sana, so tumemleta yeye mwenyewe asikie from Grace, ndio tujue vile tutasaidia Grace. Na I think pia watoto tuko na wao, watoto wake wako hapa. I think in one way, tukiendelea tu watatujoin hapo. Na kama network kidogo inasumbua unaweza tuambia. Tutakaa tukichange position, eh? Tutakaa tukichange position hadi ikubali. Yeah. So pastor, tutaanza tu na maombi.
Yes.
Tutaanza na maombi, alafu ndio sasa utasikia story ya Grace. Na kwanza tukushukuru sana kukubali kutujoin tukikuja kusalimia Grace.
Ni kweli.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Yeah, na hiyo matendo unatenda. Kuna watu wengi sana nimeona umekuwa ukisaidia.
Ni kweli.
Grace si wa kwanza, na mimi najua kwa hiyo neema Mungu amekupea hata kuwa wa mwisho.
Ni kweli.
Tutazidi kusupport our own people, our own Kenyans, sababu hivyo ndio inafaa.
Amen.
So I think utatuanzia na maombi, alafu sasa tutaenda kwa Grace.
Father, in the mighty name of Jesus, ni asante kwa ajili ya hii boma ambaye tumetembea Jehova.
Amen.
Asante kwa ajili ya kila mtu ambaye ako katika online kwa ajili ya kusikiza hii story ya siku ya leo. Bali kila mtu ukamuonekanie na hata ukampiganie. Tunapoanza tuanze na wewe Yesu, na tunapomaliza pia tumalize na wewe. Na ni katika jina la Yesu tunasema amen.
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 Amen. Amen. Grace, tumejua unajua Pastor Kanyari, hata unajua penye alikuwa ameweka kanisa, hata Pastor anasahau. Unamkumbusha, unamwambia ni hapa nyuma.
Eh.
So kama tu vile tumesema, Pastor, Mungu akubariki sana kwa kukubali kukuja pamoja na sisi. Ni watu wengi sana tumejaribu kuapproach, wengine tumewatag kwa kesi ya Grace sababu hatuwezi peke yetu, lakini maybe wengine wameona maybe they are not in that position ya kuwa wakimtembelea for now, but tunajua Mungu pia, najua wameona, wengi wameona wenye tumewatag, lakini wewe hata hatujakutag, tumekukuta physically na umeacha kila kitu yenye ulikuwa unafanya, umetujoin.
Ni kweli.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Grace, kuna ile story tulifanya pale Castro Media, story yako, na watu wengi wametaka ku at least kujua vile unaendelea, na wengine hata wenye tulikuwa tukuje na wao, our fans wa Castro Media, Mungu awabariki sana.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wengine walikuja mbele, wametembea at least kukuja kujulia Grace hali.
Kuna wenye walikuja.
Mungu awabariki sana.
Mm.
Si hatungeweza sababu tulikuwa tunajaribu kutafuta pastor ndio at least tukuje naye.
Mm.
Ningependa sasa uko na pastor hapa, nataka sasa hiyo story ulituelezea, ulituambia, na kuna mafans wenye wako hapa, kuna wenye wako pale kwa Pastor Kanyari live, kuna wengine wako kwa Dennis Njuguna, kuna wenye wengi hawajasikia story yako.
Mm. Mm. Mm.
So ningetaka tu utuelezee story yako,
Mm. Mm.
Yeah.
na tutaanza tu hapo kwa TV ndio ukumbushe pastor vizuri.
Yeah.
Mm.
Vile ulianza kuimba, ukaingia kwa muziki, then na vile mambo ilienda ikakuwa tukajipata hapa.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Na utaraise sauti leo.
Pastor, leo at least niko strong.
Sauti kubwa.
Yeah.
Pastor, ningetaka kushukuru sana kwa kuja kwa hii boma yetu.
Yeah.
Si watu wengi wanaweza approachiwa hivyo na haraka na mtu akubali kukuja, lakini wewe nasema tu Mungu akubariki kwa kutukumbuka kwa hii hali tuko.
Amen.
Si watu wengi wananijua hivi, watu wengi wananijua kwa muziki. Mimi nilianza kuimba 2016.
2016.
2016 ndo niliingia kwa muziki,
We, miaka hiyo ni mingi.
nikarecord song yangu ya kwanza, then tukaenda tukapatana na my brother, namtanga the big brother anaitwa Martin wa Janet.
Martin wa Janet.
Yeah.
Huyo akasikia niko na vocal mzuri.
Wanasema uongeze sauti.
Nataka muongeze sauti, alafu nataka unirekodie ikuwe recorded video please. Record tu.
Ehe.
Aha.
Akaona niko na vocal mzuri na ajue ni mtu ako na roho ya utu, akasema ni join squad yake kama backup. So tulikuwa wanaume kama, walikuwa wanaume, sio tulikuwa, walikuwa wanaume kama watatu na mimi ndo nilikuwa, by then mimi ndio mkurino wa kwanza demu wa kutoka ghetto kuimba hiyo Kikuyu. So tukaendelea kuimba, tukakaa miaka kama 3. Venye tulikaa miaka kama 3 ndio tukakuja tukahamia Kameme. Mungu akatupea tu promotion, tukaingia Kameme. So venye tuliingia Kameme ni wakati wa corona. Hii tunapiga tu muziki yetu mzuri, lakini kuna wakati saa ilifika mzazi wangu akaanza kugonjeka.
Baba ama mama? Baba akaanza kugonjeka,
Baba akaanza shida, akakuwa na shida ya macho. First of all alianzanga na macho. Juu nilikuwa hiyo wakati nilikuwa stable, nikasema tu juu niko na hela wacha nimpeleke Kikuyu aende afanyiwe operation. Akaenda akafanyiwa operation na hao wenzangu tu wakanisaidia venye mtu aliweza, na mzee akatoka hospitalini akarudi. Venye alirudi, unajua hali ya corona imeingilia watu sana. Hiyo wakati sasa kukakuwa na shida mbaya sana. Ile income nilikuwa napata juu sasa hapa ugonjwa imeingia, income yenye nilikuwa napata yote inaenda hospitali.
inaenda kwa hospitali.
Na sasa ile kitu alipatwa nayo hii mara ya pili, alipatwa na pressure na ugonjwa wa sukari, hizo ndo alipatikana nazo. Na sasa juu ya hiyo pressure, na ni mimi nasimama na kwetu peke yangu, mimi nasimamia familia ya watu kama 8, na mzee na mama. Mimi ndio nawaprovidea kila kitu kenye mtu anataka, mimi ndio nampatia.
Mhm.
Yeah.
Unaweza hiyo story by the way ulikuwa umetupatia, you are the ninth born.
Yeah.
So after sasa hiyo story ya baba amegonjeka nini, ulikuja kuacha job aje, alafu ndio pastor aelewe vizuri.
Okay, after baba amegonjeka, niliendelea tu kufanya kazi juu singewacha, lakini pia mi nikaanza kudevelop shida. Nimeanza kuingiliwa na shida, hata nikienda kwa studio, mi ni mtu nashikanga wimbo na dakika moja, na mi akili yangu naweza simama hivi mahali niimbe wimbo kama 10 na sipumziki. So nikaona kuna upungufu, naenda kwa screen bala ni deliver ile kitu watu wananijua nayo, nikaona si deliver, nikaona imeanza kukua ngumu, na juu kazi yoyote wira wothe ni ukoragwo na watu
Kuna sheria, hakuna kazi haina sheria.
hakuna. Na wewe ukiona kuna mahali nitaangusha hawa wasee, sitaki.
Ukiona mahali unaangusha kampuni
Hiyo ndo kitu ya kwanza niliona, nikasema wacha niwachane na hii kazi, na nikaambia boss mwenye alikuwa, mimi wacha nitoke kwa hii kazi ndio at least niende niangalie hawa wazazi, juu akiwa karibu. Mama yangu mmemuona ni mama sasa ako na around 72 years, naona ni mama mzee, haizi weza kukimbizana na mzee hapa. So ikabidi nirudi sasa hapa nyumbani. So imekuwa battle, imekuwa battle kutoka hiyo time nikarudi hapa, hata sasa ndio kwa maana niko hapa.
So ni wapi ilifika ikakuwa mawazo inakukimbiza sana hadi ukaanza kutibiwa depression? Ni hiyo?
Okay, kabla nirudi hapa, si nimequit kazi already, nimequit kazi.
Aha.
Nilikuwa nakaa kwa rent juu hiyo wakati tungeweza kuingia Soweto juu unaona kulikuwa na corona na wengine wanaogopa wanaogopa hapa, watu wanaogopanga.
Yeah.
Hapa ni ghetto, watu huwa wanaogopa sana. So huko nikafungiwa nyumba. Kitu ya kwanza nilifungiwa nyumba.
kule ulikuwa naishi,
Nikafungiwa nyumba kwanza, sikuambia mtu yoyote. Hiyo naye nikanyamazia tu,
kamua kukufa naye.
nikakufa na hiyo. Ndio imekuwa tabia yangu.
Depression. Ukipata shida uambiagi watu unakufa naye.
Mi ukufa nayo venye unaona natoshana hivi, mi ukufa na shida hata ya familia yangu, hata wananijua mi ukufa tu na shida yangu.
Eh.
Siwezani kuitoa nje.
Na hapo ndio unaona pastor, mambo ya depression inaingilia, kwa sababu kama uko na shida na uongei na watu, inakufinya huko kwa mwili ndani.
Na huambii watu.
Nakufinya vizuri kabisa.
Aha. So nataka uelezee pastor kuhusu familia yako. Sasa apart from wazazi, uko na watoto. Ulikuwa umetuelezea mambo ya ndoa, hatutashinda tukirudia sana.
Ah.
Ndoa ilikushinda ama ilikosa kuwork, ikabidi sasa wewe ukabaki uko na watoto wako, you are providing. Sasa imefika mahali penye watoto sahii hawako shule.
Ukweli.
Nataka umuelezee sasa situation vile ilienda hivyo.
Okay, situation yenye ilienda, mi ni mtu wa kujituma. Siwezi sema ati mi ndĩkĩgũta ũrĩa andũ meragwo ahiki maikaraga nyumba mtu amprovidie. Sijai believe in hivyo. Nimekuwa nikitoka na juu mi watu hunitambua mi hufanya backup mzuri. Nimekuwa nikienda nafanya backup kama hizo, napata pesa yangu kidogo, nakuja nyumbani, lakini hiyo pesa nimeingia hapa na 3,000.
Yeah.
Huyu mzee anataka dawa, ako na pressure, mama anakuanga asthmatic. Umeingia na hiyo 3,000, ni mtoto utapea chakula, ni mzee. So hapo ndo hiyo shida ilitoka na imenisonga vizuri kabisa, juu hata mwili yangu yenyewe ikukuanga hivi.
Haikuwa hivi.
Ikukuanga hivi. So hiyo shida imenisonga.
Na sasa madawa ya pressure inakuwa pesa ngapi? Dawa za pressure ni pesa ngapi?
Kama dawa za pressure, okay, nilikuwa mi naenda nalipa NHIF. Nilikuwa naenda mimi hapo Demoge, naenda nalipa NHIF. So anaendaga tu kuchukua dawa. Hata saa ingine sifikiri, sitaki kufikiria zinatoka pesa ngapi,
Peke yake.
Yeah.
naenda tu nalipa hata kama ni 3 months, nalipa ile kitu nimepata. Yeye anaendanga tu akichukua. Okay, nakuja nafuatililia venye ameambiwa ile kliniki atarudi.
Yeah.
So unajua hata saa ingine si yuko nimetoka kuhustle. So ni yeye anajipeleka, juu mama hawezi toka hapa. Juu mzee akitoka hospitali lazima akuje apate nini? Kitu.
So NHIF inasimamia hadi hiyo ya diabetes na plus na ya pressure. Aha. Naye mam.
Mama na yeye hiyo naye inakuanga shindano yake, inakuanga akiatakiwa hivi lazima ukuwe na pesa ya shindano.
Yeah.
Mama ako na shida gani?
Anakuanga asthmatic.
Pia yeye ni asthmatic. Mnatumia inhaler.
Yeye yake ni shindano.
Yake ni shindano.
Asipo mi hata mara mingi nishampeleka anaekangwa ile kitu inavutangwa hivi oxygen, anadungwa shindano.
Hiyo oxygen hiyo.
Mungu tu ananisaidia juu ananihurumia, narudi nyumbani na
We?
Ah. Tulikuwa hapa sasa kwa watoto. Saa hii watoto wengine wako shule na saa hii watoto wako hawako shule.
Ya watoto wangu hawayuko shule juu mimi sina pesa. Mimi hata njaa yenyewe, njaa ilikuwa imetusukuma. Tulikuwa tumesukuma na njaa hiyo, naye si uongo. Na hiyo kitu roho yangu inafanyanga roho yangu ikufe sana. Juu sijazoea vitu kama hizo.
Yes.
Mimi nimezoea kujituma na pea watoto wangu chakula. Unaona sasa hapo iendi vizuri. Si kitu poa hata kidogo.
So gĩa kũrĩa na kũnyua gĩkoretwo gĩ thĩna.
Ai, hapa food imekuwa shida. Niĩ ndingĩaria maene. Hapa chakula imekuwa shida. Juu niĩ ũndũ ndingĩhokwo nĩ family ng'ima ũguo atĩ nĩ niĩ ndĩra providera mami na baba.
Ũroraga family ya andũ aigana?
Ndĩna ciana ciakwa igĩrĩ. My two kids. Kuna brother yangu first born. Yeye hayuko kazi. Ako na kijana wake, bibi yake alikufa akamwachia nini? Mtoto. By the way, mimi na babangu mtoto kaa wangu. Juu akiwa hapa kwa boma unajua ni wako. Kuna brother yangu mwingine. Hao ni wangapi? Ni wanaume wengi hapa, mimi ndio mama na mama yangu ndio.
Kwa hivyo ugali mnatumia mifuko kama mbili kwanza.
Ugali hapa hata ya namba moja watu wa shibani.
Ka na mboga.
Wanakula na watatu tunasema hata unaweza fikiria ni Waluhya.
Na ni wewe unangojea utafute hiyo pesa. Na sasa wewe unafanya kazi gani?
Wanakula. Mimi sikuanga kazi. Mimi nimekuwa tu nikifanya backup.
Unasikia pastor sasa wakati aliacha ile kazi ya studio ya kuimba, sasa alikuja akakaa nyumbani.
Ya studio.
Sasa unaona hana kazi na tena yeye ndio anaangalia juu. So apart from apate kibarua aende afanyie mtu backup, wa backup najua inalipangwa sana sana 1K.
Hiyo ni one thing.
1K.
Ama 500.
Na
Ama mtu anakupea na hakuna kitu utafanya.
Utalipwa 500.
So apart from sasa hiyo ataenda afanye backup alipo hiyo 1K, na backup si kila siku. Wasanii hawaimbi kila siku.
Si daily. So ni once once.
Yeah.
Na sio ukikosa pesa utakuta umelala njaa ukicheza.
Hiyo utakufa, si ati nini.
Hata sio njaa utakufa.
Hata ni kukufa.
So kenye imekuwa na Grace ni ati Aongeangi, yeah, aongei, anajua alikuwa ni mtu anajua kujitafutia pesa.
Mi huwa
Na kuna watu wengi wako huko nje pia ambao wako na shida kama hiyo ya Grace.
Yeah. Yeah.
Wako na shida lakini wanashindwa kushare kwa watu.
Yeah.
Mtu anakufa tu na shida yake.
na hiyo ndo shida iko.
Yeah.
By the way, hata watu wengi hivyo ndo wako juu wananyamaza kama mimi. Mi isipokuwa ni shukurani hiyo venye alionanga tu, yani huyu nimekaa bila watu, yani rafiki yangu na Castro na Kisho Amuko, hao ndo walikuja kunirescue. By the way, ungeona ile picha walinipiga, nilijiangalia nikashtuka juu venye niliongea, nilirudi kwa akili yangu nikaona
Vile uliongea ndio ulianza kurudi normal.
mi hata wacha nilikuwa
Ungekufia hapa, ulikuwa ukufia hapa.
Okay, Pastor Kanyari hadi huyo akinipigia simu ile siku alinipigia ndio niseme nilete hii maneno kwa online, alikuwa ameniambia amefika mwisho, anasikia kama anaweza jiua.
nikufe. Mi nilikuwa nasikia vibaya.
Ulikuwa unasikia mbaya kujiua.
Nilikuwa nasikia vibaya.
Ni kufika mwisho wa maisha.
Na mi siwezi ambia, huwezi kuja kuambia mzazi kama huyu.
Huwezi ambia mama yako, huwezi.
Huwezi ambia mama yako, wewe unanyamaza.
Juu na yeye mama yako ndiye ako na shida mingi, sasa unakufa peke yako. Wow. Wow.
So kuna mtu wako hapo labda anaweza taka kukua baraka kwa Grace, naweza taka uambie namba yako.
Namba yako ya simu ili Grace ako na namba yake ya simu, kwa hivyo anybody ambaye angetaka kumsaidia, tumekuja kumsaidia kidogo, lakini kuna mtu ambaye ako hapo katika TikTok, ako hapo katika Facebook ama chochote kile, uko ako na namba yake, atawaambia namba yake, na pia sijui kama yule ana pin, pengine atapin aone kama kuna mtu anaweza kusaidia.
Umention number hapo. Yeah. Yeah.
Okay. Mwenye wote mwenye ako tu na roho enyewe anaweza penda kunisupport. Mi ni mtu hardworking, sijazoea hivi, lakini saa hii nimepatwa na hiyo hali.
Yeah.
Namba yangu ni 0721 257 539, 0721 0721 257 539.
Sauti halafu useme pole pole.
0721 257 539.
257 539.
I think kama kuna mtu anaweza pin hapo 0721 257 539.
539.
Yeah.
Grace Macharia.
Grace Macharia. So Grace, nilikuwa nataka uambie pastor sasa hii story ya watoi. Imefika wapi ikakuwa watoi sasa hawawezi enda shule tena, sasa wako home?
Okay, mi kutoka last week Monday. Nimekaa bila kazi. Watoto wakafukuzwa kwanza.
07 21
Ndio hiyo kitu sasa ikuja inigonge kabisa.
Yeah.
Watoto wakafukuzwa, wamekaa 3 weeks hapa bila shule.
25 75
Wamekaa sana. Hata by the way naamkanga hata sikumbuki ni lini juu niko na mafikira mingi sana.
75 39.
Mmoja ako form 3. Na sasa niko na huyo mwingine ako grade 7. Hiyo kitu imenitatiza. Alafu last week ndio sasa niambie Shukura. Si venye mlinikuta, unajua si sasa hivi venye niko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mi hiyo shida ya depression nilikuwa imeanza.
Yeah.
Alafu nilikuwa na shida bado ya kifua. So hiyo kitu imenisukuma hiyo wiki, sijakuwa hata nikikula. Yaani nimekuwa 2 week. Hata hao walikuja walinikuta.
Hali yako ni mbaya kabisa.
Nilikuwa vibaya.
Sasa uko na watu watatu wako shule na hawana school fees.
Na huyo sasa wa brother yangu mmoja.
Hao ni wanne. Na sasa school fee wawili
Wawili wangu,
Na huyu.
wako na mmoja wa brother yako.
mmoja wa brother yangu.
Brother yako
Hapana, brother yangu hana kazi huyu, hata siwezi muhesabia.
hayuko. Huyo we ndio sasa ndio kila kitu.
Hapana, huyu hata ukimwangalia nyewe utaniambia tu
Ni yule mwenye tulimuona ile siku.
huyo sasa ni last born wetu huyo tu. Sasa enyewe hata mimi si mliona pia
Yeah, tulimuona.
si mtu anaweza hata kuencourage na kitu, wewe utamwangalia tu.
Yeah. So kuna vile uliniambia kuna huyu wa form 3 anadaiwa 27,000.
27,000.
Hiyo ni deni. Alafu kuna huyu mwingine anatakikana 10,000 na huyu mwingine wa brother yako.
Huyo anataka huyo I think ni kaa 9,000. Huyo si pesa mingi.
Tuseme 47,000.
Tuseme around 50,000 ikiwa total, si ndio? Ni watoto wakuwe wakirudi shule. Na hiyo ni deni, pastor, ujue.
Hiyo ni deni. Hey, Mungu atusaidie.
Hiyo ni deni. Yeah.
Ako na deni ya 50,000 na si eti hiyo 50,000 sasa ikilipwa shule inaendelea.
Yeah. Okay, wanaweza ruhusiwa kwenda shule, lakini pia wanafaa kuendelea kulipa.
Hiyo ni deni. Wanaruhusiwa lakini hiyo ni deni. Na pia wana shida ya chakula ya tumbo.
Yeah.
Unaona ni vijana.
Mungu atusaidie.
Ni vijana na wanakula tu.
Ni vijana.
Vijana wanafinyanga. Vijana wanafinyanga. So at least we are very sure of today maybe and tomorrow, because at least tumefanya shopping.
Thank you.
Pastor ametufanyia shopping.
Hiyo shopping inaweza letwa by the way.
Inaweza letwa. I think kama kuna mtu anaweza enda hapo kwa gari atuletee hiyo shopping itakuwa mzuri.
So at least chakula kidogo kwanza tuachane nayo kwa saa hii.
Yeah.
Sasa tujue vile watoto watarudi shule, pastor.
Yeah.
Yeah, na ndio maana tunapeana namba ya Grace hapo. For example, unaweza kuwa taka kukua wa baraka, at least turudishe watoto shule. Na unaona hiyo ndio watoto kukua nyumbani, Grace anajua watoto hao wamefukuzwa na siko kazi na siko sure hata kesho nitatoa wapi pesa. Hiyo ndio kitu inafanya mawazo inakimbia sana. Unapata hata ni kama hiyo shida ya depression inarudi. At least hata tukijuanga maybe Grace kama kuna mtu ako hapo anaweza kuwa ako na kazi anaweza kupea, hata ukifanyanga backup,
Yeah.
Yeah.
at least juu backup si ya kila siku.
Yeah, si
Unaweza kuwa ukienda kazi time unahitajika, hata kama utatokea uende studio kufanya backup itakuwa mzuri.
hiyo haina shida.
Yeah, because now you have a gift na
Kwa hivyo Grace, ukipata mtu atakuandika pia kazi,
yeah.
Mi niko ready.
ungependa?
Mi sichaguangi kazi.
Wow.
Na by the way Grace, nikwambie, time yenye nimekupigia nikikwambia nakuja, nikiwa karibu kufika ndipo nimefikiria nipigie Pastor Kanyari. Na Pastor Kanyari hajachukua simu, imechukuliwa na manager wake, akaniambia pastor ako kwa kanisa. So mimi nikakuja kwa kanisa, na nikikuja kwa kanisa pastor kuna mahali alikuwa anaenda.
Ni kweli.
Lakini nikampea story yako, na kumpea story yako akajifunga kwenye alikuwa anaenda, akaamua akuje na hakujui, lakini sasa amekukumbuka.
Yeah. Imagine.
Ni kweli.
So wewe ujue wewe ni wa Mungu.
Amen.
Umenye wewe na Ngai na Pastor Kanyari, Mungu akubariki sana juu ya kuitikia kukuja hapa.
Amen. Amen.
Unajua Pastor Kanyari watu wanakujua na njia mingi za kusikia na huko nje, lakini sio kujionea.
Yeah.
Sasa ningetaka watu wajue wewe ni mtu ako na roho mzuri sana.
Ni kweli.
Ingawa huwa unakasirika haraka, wewe ni mtu wewe uko na roho poa.
Chokora ananichomea hapo. Anasema mimi nakasirikanga haraka.
By the way, Pastor Kanyari, ile kitu tu huwa inakukosea ni kukasirika, kuwa na hasira mingi.
Aki ni hasira. Nakasirikanga haraka.
Unakaa kama mimi.
Hasira nakasirikanga.
Lakini Chokora, kuna kitu imenishangaza. Pasa amenionyesha simu yake ya watu wamekuwa wakimlilia wanataka kusaidiwa.
Wengi sana.
Thousands of people wamekuwa wakimlilia, watu wako na magonjwa tofauti tofauti, wengine operation.
Yeah. Ni kweli.
Na unaona Mungu amefanya, pastor amesimamisha shughuli zake zote, akakubali tukuje kwa Grace, na ako na watu wengine wengi wenye angeweza kusaidia.
Ni kweli. Ni kweli.
Si hapo, sio ni kazi ya Mungu?
Hiyo ni kazi ya Mungu na hiyo ni favor.
Hiyo ni kazi ya Mungu na tushukuru sana. Juu kuna watu wengi sana tumetag kwa history ya Grace.
Wow.
Unajua that? Unaelewa? Kuna watu wengi sana tumetag kwa history ya Grace, lakini watu hawaja come through. Lakini pastor tumeenda kumkumbusha Grace ni nani, tumemuelezea na amekubali kukuja. So kama vile tulikuwa tumesema, watazamaji, tumefanyia Grace na familia yake shopping. Our pastor nani tumempata tu off guard. Tumeenda kwa kanisa. Hii yote ni shopping unaona amefanya, na Mungu ambariki sana. At least chakula haitakuwa shida for ya haitakuwa shida sasa.
Chakula sio shida.
Amenunua chakula, ametununulia sabuni nini, vitu zenye watatumia at least for now. Sababu Chokora nitakwambia wakati ulinitag, tulikuja kwa hapa kwa kina Grace, and I'm sorry to say this, wakati tulikuwa tuna record hata mtu mwenye alifanya tukirecord video tukastop ni Kish, hadi Kish alilia sababu ya kuona situation ilikuwa hapa. In fact tulikuja masaa mzuri, ile masaa ya lunch, ile yenye at least unaweza
Una expect upate ugali.
Kweli hakuna, nilikuamini hata mimi nilikunywa uji hapa.
yeah, na tuliona anakunywa uji na ni uji ya white.
Kai.
So hiyo kitu ilituhit sana na tukajua hapa kuna shida.
Ukajua hapa kuna shida.
Na Chokora, sijui kwa nini nini yako uko live
Si yuko live. Yangu inakataa network, so na record.
inakata network.
Ndio niende ni post.
Ulogin na yangu. Ulogin na simu yangu tuende live.
Tunaweza login.
Na sijui Kish kama kuna comments hapo, kuna comments unaona?
Sharon, tusome comment pia.
Watazamaji, mnaweza tusomea comments hapo. Kish, hizi comments ndio zinafanyanga watu wana feel engaged.
Ingia hapo na namba yangu ya 0741, then niseme forgot password.
Shokora rathimwo muno. Watu wanasema hapa. I think hizi nini comments zinakuanga mzuri sana. Voice iko chini sana. Tutajaribu kuongeza my dear. Thank you very much. Na namba ndio hiyo tumepina hapo. Haya, nimerotate.
Unajua Pastor Kanyari, mtu hawezi fikiria unaweza enda kusaidia mtu.
Yeah. So
Kweli.
Na Pastor Kanyari ujitokeze juu uwe unasaidia watu wengi sana na utokei.
Wengi nasaidiaga watu wengi sana, ni vile uanga siaki katika social media.
yeah.
Acha watu wakujue na njia nyingine sasa.
Wow.
Watu wajue who is Pastor Kanyari.
Thank you.
Na hapa tuko kwa kina Grace hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani kwa kina Grace. Hizo comments zote tutasoma, namba ndio hiyo.
07.
41 221 804 8 804.
Sijui Grace, simu ya Grace iko wapi?
Unaweza tupatie hiyo simu?
Simu ya Grace ndio hiyo hapo. Guys, simu ya Grace ndio hiyo 0721 25 75 39.
Yeah.
Ndio hiyo imepiniwa hapo kwangu.
Hiyo ndio namba yake.
So please, na kuna watu ambao wanasema hatumjui Grace.
Hiyo ndio namba yake.
Mtamjua leo.
Tutakaa tukiwaelezea Grace ni nani.
Kuna mtu anasema Shakers please explain. Atuele asante.
So wale wanaendelea kutuma, tunaona kama mtu anaitwa Paul Maina, thank you very much, ametuma 200. Tutaendelea tu kuwa na wale wote wamekuwa wakitumia Grace, Mungu awabariki sana. Tunataka at least 50,000 ya watoto kwanza warudi shule. Hiyo ndio kitu imekuwa ikisumbua Grace sana. So Grace, wenye hawamjui, Grace ni muimbaji, anaimba wimbo za Kikuyu za gospel, na amekuwa akiimba sana, amekuwa akiimba kwa radio station na TV stations, Kameme, Jata FM, Jata TV, wakati Jata ilikuwa inaanza, hao ndio walianza huko Kigosho, wakiwa na Martin wa Janet na waimbaji wengine. Na Grace amekuwa one of the best female artists in Kikuyu industry. Na Grace ametuelezea shida yake. Mwenye amejoin sai, Grace amekuwa na shida ya depression juu imekuwa ikimsumbua sababu wazazi ni wagonjwa, yeye ako na watoto wake wenye anafaa kusomesha, ameshindwa ku raise school fees. Ako na mtoto wa sister yake, sister yake alikufa few years back, na yeye tu ndio anaangaliwa juu kwa hii familia. So hiyo kitu imekuwa ikimsumbua sana, ikakuwa hadi anapatwa na depression. So hivyo ndio mambo imekuwa, na tumesema tu visit leo Grace, na Pastor Kanyari ako hapa.
Kuna mtu ameuliza baba watoto wako wapi?
Aligongwa na lori.
Nimeangalia kwa comment section, anauliza na baba ya watoto wa Grace ako wapi?
Aligongwa na lori.
Yeah, Grace alituambia kwa hiyo story tulifanya Castro Media, Grace alituambia alikuwa ameolewa, lakini sasa marriage ikakuwa very toxic.
Haikuwaka.
Akaona iko na vita nyingi na nini, akaona hapana, hiyo hataweza, so that's why alijipata ako peke yake na watoto wake. So that is how it was. Yeah, and thank you very much for the shopping, Pastor. Hiyo yote ni shopping Pastor amefanya, na ni mtu tu tumempata off guard.
Hujaweka password.
Tumempata tu tukamwambia lazima utupeleke kwa Grace. Grace ni mwimbaji wetu wa anaimba Kikuyu, na akawacha shughuli zake zote akatujoin hapa. So apart from kumekuwa na shida ya food huku kwa kina Grace, watoto pia wako nyumbani na tunataka watoto warudi shule. That's why tumepin namba ya Grace hapo 0721 257 539, 0721 257 539. Ukiwa na 100 yako moja, 200, 500, itasaidia sana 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 sana, itasaidia Grace sana. So tushikiliane pamoja, tusaidiane, at least Grace akuwa akirudisha watoto shule, na Mungu atawabariki sana sana sana. Niko na simu ya Grace hapa, so ukituma kitu tutakurecognize tu na tutaona ikiingia.
Yeah. Simu ya Grace iko hapa.
Yeah.
Ukituma kitu ama ukipiga simu
Okay, let me exit.
Yeah.
inaonekana tu hapa, tutajua kama kuna kitu umetuma.
Yeah.
Kwa hivyo namba ya simu iko hapo, please, ya Grace unaweza tuma.
Yeah.
Mimi akaunti zangu zote zimeangushwa kwa barabara.
It's so unfortunate.
Sikuwa najua ya kwamba kuendesha gari ukiwa live ni problem. Zimeangushwa akaunti mbili, imagine. Sasa nimekuja na ka account ambako ni kale kadogo kabisa. So guys, please tap tap guys there.
Yeah.
And then chukua hiyo namba ya simu utume msaada yako, na sisi tunapotoa yetu.
Yeah. Yeah. 0721 257 539. Fans wa Castro Media nawaona sana. God bless you so much. Wale wametujoin, wamejoin hii live. Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana. Tunajaribu hata kwa account ya Dennis tujaribu ku log in ndio pia yeye akuwa ameenda live. Ya finish inasema finish.
Sema hapo.
Kufinish kumalo, yani umalize kulogin. So yeah, so guys, hiyo ndio story ya Grace. Nimeona tumejaribu kutag watu wengi sana, pia mafans mumejaribu kutag watu wengi sana huko social media. We will not mention them, maybe they are not in that position ya kukua wakivisit Grace, but still Grace ako hapa Soweto Kayole.
You approve. You approve. Nime approve.
Anytime hata wasanii wetu, sababu Grace is one of you. Niliwaomba sana mkue mkijaribu kuangalia Grace, na sababu tumejua Grace shida yake moja ni kunyamaza. At least inyuĩ muinaga nake mukorwo mukimwariria na kumuvisit kaingĩ nigetha maundu macio makorwo me mega muno makiria. Yani wale wa pale kwa pastor tunasema wasanii wenzake wako wakimvisit wakimvisit kabisa.
Visit.
Ndio at least tunajua vile Grace anaendelea. Sasa hii tunataka watoto warudi shule. Tumeona it is roughly 50,000 watoto wakuwe wakirudi shule, au ni watoto watatu. Na kuna mmoja ako high school ako 50, ako na balance ya around 27,000 27,000.
27,000.
Na unaona mtu wa high school na sasa ni wiki tatu hajakuwa shule, hiyo inarudishanga mtu nyuma sana.
Very true.
Wale watu tumekuanga high school, ukikosa hakuna siku mtarudi ati nyuma kenye mmesoma, hakuna siku mtarudi nyuma. Kwa hivyo tushughulike tu at least watoto wakuwa wakirudi shule. Hiyo iwache kusumbua Grace kwa mawazo yake. We, nimechoka sana cameraman. Nimechoka sana kushika.
Kameramani.
Nataka ya shokora iende live.
Pia Chokora tuende live. Tuende live ndio tujaribu kusaidia. Tujaribu kusaidia Grace. Yeah, na mimi najua watu wengi kuna wale wamekuwa Soweto, wengi wao wamekuwa wakiniambia Castro, ukisema ni kwenda kwa Grace uniambie. I'm sorry juu sijaweza ku communicate in time, but Grace ako hapa Soweto, unaweza kuja kumvisit, namba yake tunapeana hapo. Grace akipigiwa namba simu anachukua. Sasa Grace akipigiwa simu anachukua simu.
Sasa hii anachukua.
Kwa hivyo wale wenye walikuwa na mpango ya kukuja, you can still come and visit her. Yeah, na itakuwa mzuri sana. Lakini sasa tunataka watoto warudi shule. Watoto waende shule. Hiyo ndio kitu imetuleta hapa. Na nitakaa nikishukuru our pastor, Pastor Kanyari sana kwa kukubali kuja na sisi. Ni kitu tumekuja tukamwambia immediately.
Ni kweli.
Akawacha shughuli zake, at least tukuje tukuone. Mungu ambariki sana.
Amen.
Ya, na Pastor Kanyari nimekuwa nikifuatilia hiyo usaidizi umekuwa ukisaidia watu, umesaidia watu wengi sana. Ni vile huwa uendi kwa kamera.
Ni kweli.
Ya, watu na unawasaidia na pesa zako za mfuko.
Ni kweli.
Unajua kama hizi platform tunalemewangwa. We Mungu amekubariki. Sisi tunakuja kuomba watu watusaidie.
Ni kweli.
Lakini wewe unasimamanga unapeleka mtu hospitali anafanyiwa operation anapona. Mungu akubariki sana kwa hiyo.
Amen. Amen.
So guys, tuendelee kushikilia Grace na Mungu atatubariki. Yeah. Chokora, tunangoja hiyo yako. Tunangoja hiyo live yako.
Hii lazima iende live.
Lazima iingie.
Lazima iingie live.
Hii lazima.
Hiyo account ni mpya tafadhali, na
Nisome code.
64 49
najua kama tungekuwa na ile account nyingine za hiyo tungekuwa
29.
46 91 91.
tumeraise pesa mingi. Lakini leo I think watu wa tap tap na watu wa follow, watu wa follow hiyo account mpya.
Yeah.
By the way, hii ndio account ambayo nitaanza kwenda naye live kila siku.
Yeah.
Nimeanza kuogopa hizi TikTok. Unakuwa na moja inafungwa, unakuwa na ingine inafungwa. Nimeanza kuziogopa.
Ewe.
So guys, follow
Inaniitisha password.
Nakituka ini.
hii na mtap tap ndio watu wengi wajue
Weka password nyingine.
Oh, new password.
tuko hapa tafadhali.
Yeah. Yeah, it's so unfortunate. By the way, kama tungekuwa na ile account ya pastor unaingianga live, unajua nakupatanga huko.
Ni ukweli. Sasa hivi tungekuwa tumeenda kwenda.
Ah, watu wanamwagikanga hivi. So
Lakini shetani ameshindwa.
Ameshindwa.
ashindwe sana. At least Grace, tunaomba Mungu vile uli open up kwa Chokora, usiwahi nyamaza na shida yako. Na mimi najua Mungu amebariki watu wengi sana hapa, na watu wengine watakutafutia kazi, wengine kuna watu wamebarikiwa hapa hata na makampuni, mtu anaweza kupatia kazi.
Itana uma.
You can be a very good brand ambassador, you are an artist. Mimi najua watu wengi wako hapa now they will come through. Yeah, in God's time they will come through, na at least watoto warudi shule tu. Mungu akupe hiyo grace ya kujaribu at least una communicate. Chokora is your friend. Ukisikia kuna kitu inakusumbua, communicate. Mimi uko na namba yangu, at least we've become friends. Yeah, communicate kwangu, at least tunajua vile tunafanya, si ndio?
Toka hiyo siku roho yangu at least.
Ilipona.
At least hata vile unaongea saa hii
Bye.
Si
si vile ulikuwa unaongea hiyo siku. Wenye waliona hiyo video ya kwanza wanajua vile tunasema.
ilikuwa poa. Ilikuwa kitu poa.
Yeah, so at least yeah. So namba ya Grace iko hapo na tutaendelea tu kunini.
Leta ninunue da.
Sa ndukainamie thimũ.
Ukituma kitu hapo
Kainamia
Yaani hakuna mtu ametuma kitu hapo,
tutakurecognize.
Andĩka tu
surely.
Kuna wacha niingie hapo.
Grace Mukuhi na Kanyari.
Ai, wacha tusome majina ya wale watu watuma kitu jameni. Kila mtu aingie hapo atume kitu, hata 50 bob, hata 100, hata 200, tuma tu kitu.
Yeah. Yeah.
Namba ya simu ndio iko hapo. Kesho unataka kusaidiwa na hutaki kusaidiana.
Apart from Paul Maina ametuma 200. God bless you.
Paul Maina, thank you.
Kuja.
Thank you.
Yeah.
God bless you Paul Maina.
Mungu akubariki sana.
Kila mtu atume 100 100 100 100 ama 200 200 200 ya kishwali.
Yeah, itasaidia sana. Itasaidia sana mia yako mbili, itarudisha watoto shule. Itasaidia sana sana sana.
We, hiyo nini yako imetoka tena.
Yeah, so tuko na simu ya Grace
Mbona hiyo nini yako imetoka?
Ũraingĩra na kĩ?
hapa.
Rachel, cancer patient, tafadhali.
Ĩyo ũraingĩra nayo.
Yeah.
Watu pia hapa kuna mashida pia.
Yeah.
Hakuna mtu ala
Huyu ni Rachel, cancer patient, nimemuona hapa.
Watu. Yeah. Wow.
Wale watu wanga wananifuata wengi, hata wao ile mashida wako naye ni Mungu atawasaidia.
Yeah.
Lakini Mungu atatusaidia.
Yeah.
Tutatokea tukuwa strong.
Yeah. Kuna wengine wanapiga, sijui kama wanakuona
We shall win this battle.
Uko live.
live ndio wanapiga. Yes, kuna wengine
Oh, Nataka update.
wanapiga. So guys, tushikilie Grace. Tumesema lazima watoto warudi shule, lazima tujue vile watoto watarudi shule at least. Wakirudi shule, Grace mawazo yake itakuwa ataacha kufikiria sana. At least our pastor amefanya shopping, at least watapata kitu ya kukula for some days. Pia tukijuanga at least, na kama uko hapo labda uko na mahali unaweza pea Grace kazi, ama uko na mahali unasikia wanataka mtu wa kazi. Grace ni a very hard working woman, pia unaweza mrefer somewhere ama unaweza mpatia kazi, at least aweze kutafutia watoto yake na hata watoto wa sister yake na pia hata familia yao, sababu baba mama wote ni yeye wameangalia juu. So you can imagine mtu mwenye anategemewa kwao ako depressed, familia sasa na hao ndio wanamwangalia juu. So you can imagine that kind of life. So it's very hard, very very hard. Thank you very much. Simon Kaiba ametuma 500. Thank you very much. Ukituma tunakurecognize hapa.
Wow.
God bless you so much. Yeah,
Samuel Kahiga ametuma 500. Thank you.
Simon Kaiba, 500 yako 1000 itasaidia sana.
50 yako.
Yeah, itasaidia sana.
07 namba ni 07 21
21 257 539.
539. Thank you very much guys. Tunaendelea kuona mnazidi kushikilia. Mungu awabariki sana. Tunataka at least pesa kidogo ikuwe 50,000 watoto warudi shule on Monday.
Yeah.
Na mimi naweza kuomba pastor, ukue hapo tukirudisha watoto shule.
Ni kweli itakuwa.
Ukue hapo tupeleke watoto shule, tuhakikishe tumeacha watoto shule, tukitafutianga Grace kazi.
Ni kweli.
Yeah, lazima tumtoe kwa hiyo situation sababu yeye ndio ameangaliwa. Na hivyo vile mnaona hapa penye tuko hapa ni kwao, na unasikia hadi kuna shida, mama ako na asthma, baba ako na shida, lakini nyumba ya mabati.
Ventilation iko na shida.
Yeah, na Grace alitupea story wakati kulikuwa kunanyesha time ya mafuriko, hapa yote ilikuwa imejaa maji. Alikuja kuitwa na mama kama baba amekaukia kwa kitanda, ni kumbeba, kujua vile watambeba, wamempeleka hospitali.
Kai.
So hapa ni mahali pako na baridi sana, but for now tunataka kwanza watoto waende shule. Tunataka watoto waende shule at least. Grace awache kufikiria sana. Hii chakula kidogo kidogo itakosa hapa na pale. Na Grace ukikaa hivi usikie imefika mwisho, pigia pastor simu, chakula haiwezi kosa ya kukupea.
Yeah. Ndi chakula siwezi kosa.
Anasaidia watu huko kwa kanisa, watu wengi sana wanaenda kuchukua chakula kwa
No.
Chakula.
kanisa.
Pio.
Pigia yeye simu ya chakula itamshinda.
Hautawahi kosa.
Tumetoka pale kwa kanisa, watu wa mama wanakuja hapo wako na njaa, pastor anawasaidia. Hata wewe ukiongezeka hapo hata shindwa kupatia kitu ya kukula.
Very true.
Yeah. So tunataka watoto warudi shule at least. Na Mungu atatubariki sana. So ukituma hata unainua mkono hapo unasema mimi nimetuma yangu ile nilikuwa nayo. Pia hapo kwa comment section tutashukuru sana. Tunataka watoto warudi shule. That is what we want for now. Na Mungu awabariki sana.
Wow, thank you so very much. Yeyote anaendelea kutuma kitu.
Yeah.
God bless sana. Naona kamera hapa ni mob.
Amen.
God aendelee kuwa bless na ndio natwaingira guku gwa show kuraya Nairobi.
Yeah.
So unajua hapa kila mtu anajua story ya Grace Mukuhi na amekuwa akipitia changamoto.
Yeah. Mm-hmm.
So na tuko hapa kumsaidia na tunashukuru Pastor Kanyari juu ya kumfanyia shopping.
Yeah.
Na najua ataendelea tu kumsaidia. So kama uko hapo na najua unaona namba ya Grace Mukuhi iko hapo.
Yeah. Mm-hmm.
So if you are there and you have your 100 1000 kila wina kio we tumira Grace Mukuhi na Ngai akũrathime.
Yeah.
Na twĩ gũkũ na Castro Media na mũndũ ũgwĩtwo Kishwa Muthoni na arata angĩ me gũkũ, Kanyari na arata akwa, na Ngai amũrathime hamwe na family ya Grace Mukuhi.
Kichwa mdomo. Yeah.
So kama uko pale na nĩ njũĩ nĩ mũraerewa atĩ bũrũri nĩ ũkoretwo na thĩna na andũ nĩ makoretwo makĩnyarirĩka mũno.
Yeah.
Watu wamekuwa wakipitia shida mingi sana, na mniforgive juu ya kuongea Kikuyu sana. So watu wamekuwa wakipitia changamoto na lakini wewe mahali unaweza saidia, saidia na Mungu atakubless.
Yeah. Yeah.
Thank you so very much.
Na mimi nikushukuru Chokora sana sababu ile time ulisikia mizigo ya Grace, umekuwa ukipost, umekuwa ukitutag every now and then.
Yeah. Kabisa.
God bless you so much.
Hakuna kunyamaza.
Yeah. We unajua wewe ni mzuri unyamazangi.
07.
Eh?
21
We are forcing issue till we make it.
25
We are not going
Unyamazangi.
75
to give up. We
Yeah, true, true.
39.
are not going to keep quiet.
Yeah.
If we are going to keep quiet, we are going to die.
Yeah.
But if we are not going to keep quiet, we are going to succeed. Yeah.
Yeah, we will not die in Jesus name.
Yeah.
Amen.
Na hiyo situation, hiyo kizungu imeweza. Hiyo kizungu imeweza.
Eh?
So guys, tunashikilia Grace. We are supporting Grace with whatever we have. Na Grace namba yake ndio hiyo ni 07, rudia namba. 07 21 257 539.
0721 257 539.
Na wale wameingia saa hii, mafans wa Chokoraa Nairobi, tumekuja hapa na Pastor Kanyari. At least Pastor Kanyari amefanya shopping. Now food is not the problem for now. Saa hii tuko na mambo ya watoto warudi shule. Watoto wa Grace, kuna huyo mwenye ako form 3 alifukuzwa sababu ya school fees, amesomea deni sana mpaka wamechoka. Na kuna huyo mwingine pia ako na watoto wawili, alafu kuna wa sister yake, wa brother yake. So hao wote wanafaa kurudi shule.
Kuna mtu ambaye ako Amerika anaitwa Dunamis.
Aha.
Anasema, what's the issue? Do you have PayPal to receive money from USA?
Oh.
Hatuna PayPal.
We have not paper. We have not have paper. We have not have.
Okay.
Chokora wa Nairobi ameongea kizungu hapo.
Oh, anataka kufanya transfer from bank.
Anataka kutransfer kutoka bank.
Anaweza fanya mobile banking, alafu sasa atume na M-Pesa. Juu yeah, US ndio tunatumianga sana M-Pesa.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So anaweza fanya mobile banking then atutumie na M-Pesa because we don't have that.
Mweleze.
Na paybill najua hai work, huwa hai operate.
Dunamis unaweza mtumia utoe pesa kutoka bank
Eh?
Uweke kwa simu yako,
iingie kwa M-Pesa kwa simu yako alafu
Kwa M-Pesa yako?
utume.
Umforwardie.
Yeah.
to forward.
Yeah. Thank you so very much. Naona sana huku kwa Chokora wa Kanairo watu wamejaajaa kujaajaa.
Yeah, wakuje sana.
Endeleeni kukuja na tuko hapa na Grace Mukuhi.
Yeah.
Na namba ya Grace Mukuhi tumeweka hapo kwa caption.
Yeah. Yeah.
So tunaendelea kusaidia Grace Mukuhi.
Yeah.
Na niwaambie juu ni saa hii mmekuja, tuko hapa na Pastor Kanyari.
Na tuko na simu yake hapa, kwa hivyo yeah. Aha, mtu anaitwa Ann Mburu, thank you very much, ametutumia 100 bob.
Na Thank you.
Wow.
God bless you so much.
Anibolo, thank you.
Thank you so very much.
Yeah.
Wow. Na tuko hapa na Pastor Kanyari, na Pastor Kanyari amemfanyia shopping.
Yeah. Yeah.
So Pastor Kanyari ubarikiwe sana.
Yeah.
Thank you.
God akupeleke mbali na aendelee kukutendea mema.
Amen, amen. Yeah.
So kama uko pale unaona hiyo namba ya Grace Mukuhi, rusha chenye uko nacho tumsaidie.
Yeah. Yeah. 100 bob, 200, 500, 1000.
Tutietikira kumutigana thina.
Whatever, hata 50 bob.
Yeah. Yeah.
Msitikie tumwache na shida.
Yeah, true, true, true.
Tafadhali, tafadhali nawaomba na God atawabless. At least watoto wake warudi nyumbani. Sasa tumeona food sio shida vile sana.
Yeah. Yeah, yeah.
Juu Pastor Kanyari amefanya shopping kidogo, mahali amewezeshwa na God.
Yeah.
So wacheni turudishe watoto shule, si ndio?
Mm-hmm. Yeah, true, true, true.
At least ndio hiyo pressure Grace ako nayo imuondokee, aone watoto wameenda shule, na hiyo mambo ingine God ataendelea kufanya, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na God bless sana.
Yeah, tumesema at least we need 50,000.
And Dunamis anauliza how much is bale of unga? 1500 bale ya unga.
Yeah.
Yeah.
Beli moja ya unga ni 1500. Yeah.
Yeah.
Wow.
It is 1500. So namba ya Grace tunaendelea kuiweka hapo.
Thank you.
Everyone with your support, pia hata maombi tunahitaji at least. So kama una wale hawana kitu, kaa ukiombea Grace, ule ako na 50 yake, hata 50 bob, hata 100 itasaidia sana. 200, 500, 1000. Hiyo itasaidia sana. Tunataka Monday watoto waende shule. Grace, God willing, Monday.
Nisimame hapa nione kama net yangu itanini.
Mungu ata kupitia hao mafans wetu, tunataka Monday watoto waende shule.
Na kama hii net itakuwa sawa.
At least kuna food ya kukula, si shida for the time being.
Hai.
Na mtu ako hapo anaweza patia Grace kazi. Makampuni, huyu anaweza kuwa a very good brand ambassador. Hakuna mtu amjui huku Central Region, hakuna mtu ajui Grace Mukuhi, hakuna. So mtu anaweza mpatia kazi pia, tutashukuru sana. God will bless you. So ukituma kenye unatuma yako, everything inakuja hapa, tunasoma, at least we appreciate. Ann Mburu, thank you for the hiyo 100 bob umetuma. Simon alitutumia 500. Nyinyi wote mnaendelea kutusupport. Paul Maina au nyinyi wengine, namba ni 07 21 257 539.
21 257 539.
Na wale wanajaribu kupiga namba ya Grace, please usipige saa hii. Kuna huyu wa 0790, usipige saa hii. Wacha kwanza tuma tu pesa alafu utampigia baadaye.
Saa hii tuma pesa.
Usipige saa hii. Na hiyo namba unapiga ni ya Grace. Kama unapiga kuconfirm ni ya Grace, sasa ni hiyo, sasa tuma kitu.
Wow.
Sasa tuma kitu.
Thank you so very much. Asanteni hata TikTok imeitikia kuingia.
Yeah. Yeah.
Asanteni, mbarikiwe sana.
Thank you, welcome. Tuko hapa na Pastor Kanyari na Grace Mukuhi na tuko side za Kayole na tumekuja hapa juu ya story imekuwa ikitrend sana ya Grace Mukuhi mwenye alikuanga Kameme TV, Njata TV.
Yeah.
Amekuwa akipitia changamoto, alitoka Kameme na akatoka Njata TV juu ya shida amekuwa akipitia pamoja na familia yake, watoto wake wamekuwa wakilala njaa, kukosa chakula hadi mavazi. Mambo mingi sana amekuwa akipitia, mambo mengine magumu sana, lakini najua Waithaka waji ni mũndũ wa Ngai. Wakijoini ya mũndũ wa Ngai. Ndiĩ tekati ingira tekati. Mũndũ hinyaga.
Kuna watu wanauliza huyu ni mwenye alikuwa anaimba na Martin wa Janet. Yes, ni yeye.
Mũndũ hinyaga.
Tunajua watu wengi wanamjua.
Yeah.
Yeah, watu wanamjua sana.
Grace ndiye alikuwa anaimba na Martin wa Janet, ni yeye.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kigosho.
Hey, thank you so very much. Thank you, thank you, thank you so very much. Asanteni sana. Wacha tuweke namba ya Grace Mukuhi hapa TikTok. Ndio at least yeyote yako hapo na nataka kumsaidia. Juu unajua kila mtu hapa TikTok amekuwa akiona hiyo story ya Grace Mukuhi, na hapa tuko kwao nyumbani na tuko na Pastor Kanyari, na hii shopping yote mnaona hapa imefanyiwa na Pastor Kanyari. So Pastor Kanyari, Mungu akubariki sana juu ya kujitolea. Na yeyote yako Facebook, TikTok, web place yoyote unatuangalia tu. Na najua kila mtu ashaipitia changamoto. Tafadhali itikia kutumia Grace kitu at least aweze kujenga maisha yake. Na hiyo pressure ako nayo imuondokee. Juu shida inaweza tuma mtu apate pressure, apate depression.
Yeah.
So thank you and God bless you.
Aha.
Thank you, thank you so very much. Grace Mukuhi, uka namba yaku
Namba yakwa ni 0721
0721
257 539.
257 539. Ruthu wa mamu arauga tumuoe. Reke ngue Ruthu wa mamu.
Haya, oya Ruthu wa mama atuire. Kuna wale wanapiga, kuna huyu wa plus 97, huyu ni Saudi Arabia. Please don't call. Just una confirm tu number. Hiyo ni namba ya Grace, but don't call for now.
Ng'ethe Steve nĩ ndakuona, thank you mũno. Mũndũ wĩtwo Ruthu wa mamu.
We, sukura mambo.
Poa sana.
Naenda aje tangĩgeithia Kanyarĩ no mwĩre PA wake atũraga ahenagia. Kanyarĩ nĩ anjĩta, nĩarakwĩra ũgoka kũina no matirĩ nĩ mandĩhe nĩ mambe mandĩhe TV icio mandĩrĩtie.
Ũcio etagwo Ruthu wa mamu.
Ruth wa mama. Mwĩre oke.
Kanyarĩ.
Hai.
Ni hi, how are you Pati?
Hai.
Niĩ ndũrĩte heanagio nĩ PA waku anga wĩtagwo Eric atĩ anga nĩ ũranjĩta na mũkatũmanĩre kũndũ ndĩrarĩhwo ndĩ hai tirĩ.
Nĩ ũrokire?
Ndiokire mwakĩndĩtie.
Ũregaga gũka nĩkĩ? Ndũgĩũke rũciũ, ũka rũciũ.
Ũtakĩndĩhĩte.
Mwĩre nĩ ũkamũrĩhoka.
Woka nĩngakũrĩha.
Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ kũrora Grace.
Thank you. Thank you. God bless you.
Amen.
Wow, thank you mũno. No ikie ciaku mũrĩa Ruthu wa mamu eh.
Niĩ ndũrĩte njikĩtie mũrie.
Nĩ njũĩ ũguo.
Yeah.
Wow, thank you so very much. Thank you so very much. Let us continue. Wacha tuendelee kutuma kitu.
Yeah.
Grace, tuhe namba yaku.
Tuendelee kutuma kitu.
Andũ nĩ makoretwo moĩ rũgano rwaku, koguo tũtigũtinda tũkĩerethera mũno.
Yeah.
Na Ngai akũrathime. Na watu wenye hawajui Grace Mukuhi ni mwenye amekuwa akiwekea watu nyimbo backup.
Backup. Yeah.
Wamekuwa akikuja na Martin wa Janet pale Kameme TV, hata Inooro, nini kule Njata TV, lakini hizo kazi aliacha juu ya shida.
Hata Jata.
Mama yake aligojeka, baba yake akagojeka, na niye anakuwa na familia hii yote na hakuna mtu mwingine anajiweza huku kwao. So Grace Mukuhi amekuwa akipitia mambo mingi sana. Hata kuna place ilikuwa imefika Grace Mukuhi akaamua kujitoa uhai, lakini tukajua hiyo story na tukaamua kuja hadi huku kwake. Amekuwa akikosa food na Pastor Kanyari, Mungu akubariki sana juu umemfanyia shopping, may God bless you. Sasa Grace, upatiane namba yako watu wakutumie kitu at least mambo ikuwe sawa sawa.
Namba yangu ni 0721
0721, na mtu mmoja atupinia hapo 0721 257 539.
257 539.
Rudia tena 0721 257 539.
0721 257 539.
Ah, thank you so very much. Thank you so very much. Pastor Kanyari, ambia watu watume kitu.
Watu watume pesa zao. Poleni sana, akaunti zetu zimeleta kisirani leo. Hata mi nasikia mpaka aibu hapa, lakini it's okay.
Yeah.
No problem. Kwa sababu kwa TikTok tunaingianga hata 20 minutes tunapata 100,000.
Yeah.
Lakini leo unajua wale watu wa kwa hizo akaunti zingine hawajui hii.
Yeah.
That's why kuna confusion, lakini najua sasa watajua leo usiku nitashinda nikipiga kelele mpaka wajue. So mi nashukuru kwa sababu pia ya Castro Media ambayo wamekuja wamenichukua wakanileta hapa.
Yeah.
So watu watume pesa. Chukua, ingia tu.
Watu wanasema uingie live na simu yako, lakini tuwaambie ime nini?
Wanasema niingie live kwa simu yangu. Ya, account yangu imepuliwa down. Nilikuwa naendesha gari na mimi sijui kuendesha gari, ni vibaya kuingia live. Nikaingia na ya kwanza ile iko na watu wengi ikaangushwa. Nikaingia na ya pili ikaangushwa. Hata sasa hii nikiingia hapa ndio nimekumbuka niko na account kengine ka 1940. Kenyewe nimeka ka switch on.
So account iliangushwa ya pastor.
Kanyari ararega kũingĩra nginya na thimũ yake nĩkĩ?
Yake yathimirwo live.
O nĩ gũthimwo ya thimũ.
Ya gũithio rĩu nanga rũciũ rĩu ĩgathiĩ nanga ĩgathiĩ
Account iliangushwa.
Arĩa magĩboraga Kanyari nĩ magĩũke gũkũ rĩu tũgĩteithie ngiri.
rũciũ. Ona hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ wa Ngai. Ona we ũngĩhotithio ĩkorwo ndũrĩ kũraya mũno ũngĩgĩũka.
Rĩu niĩ tiga nĩ harĩa ndĩ kũnene mwĩkũ?
Twĩ gũkũ gwake haha Kayole.
Kwao.
Oh, niĩ ndiũĩ Kayole, njũĩ rĩrĩ. Thaa ici ngiri ikaraga Kayole, niĩ ndiũĩ. No aikaraga Mwĩki.
Aikaraga Kayole.
Oh, wacha nione kama nitakaa.
Sawa, asanti. Thank you so very much. Namba ya Grace ndio hiyo inapiniwa hapo na watu.
Mũheaga
Ma.
moke magĩ support Grace.
Ni ũhoro wa ma. Thank you so very much. Namba ya Grace ndio hiyo hapo 0721257539. Yeyote anaendelea kutuma kitu yake, God bless sana. God our bless, God our bless. Ati account yako after 10 minutes itarudi.
After 10 minutes.
Yeah, inafaa kuwa imerudi.
Hebu check, hebu check.
Wow. Haya tuone kama 10 minutes. Kuna mtu anasema Kanyari, mimi niko hapa nje kwa kina Grace na kungoja hapa nje.
Zuia.
Anakungoja badala alete kitu.
Aki ana alete kitu.
Salim Munene, Salim Munene rafiki yangu.
Unaona kama Pastor Kanyari, mimi nakungoja hapa nje kwa gate.
Salim Munene rafiki yangu kutoka huko Nakuru, place inaitwa Moro. Najua atatuma kitu Munene. Nejue wane kama undu manene muno. Tuma kindu twihana Pastor Kanyari. Tuma kitu saa hizi na God akubless, tusaidie Grace Mukuhi. Grace Mukuhi amekuwa akifanya backup ya nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Ona rwimbo rũrĩa rwĩtagwo Ngai nĩ akũmaga thĩna rũinĩtwo nĩ Pastor Ben kana Kĩengei.
Yeah. Wow.
Kairĩtu gaka no kegekĩrĩte backup.
Kai.
So akoretwo akĩrutĩra aini wĩra mwega.
Yeah.
Na nĩ tũbatiĩ aini a gospel arĩa twanekĩrĩrwo backup nĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace Mukuhi, tũnyitane tũmũteithie na njĩra yothe kũngĩhoteka mũndũ ũgwĩtwo Castro Media.
Nginya Sakura.
Yeah.
Nginya secular arĩa othe manekĩrĩrwo backup nĩ tũbatiĩ kũnyitĩrĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa e muoyo.
Yeah.
Yeah, true.
Tũtigage gũteng'era hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuire, tũgateng'eraga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e muoyo na hĩndĩ ĩrĩa arabatarĩkana.
Tondu ngukwira chokora ũhoro wa ma, and God forbid angĩkorwo nĩ kaũndũ kangĩ about Grace, ati Grace ndarĩ ho, au ungeona watu wamempost, my sister, sijui nini.
Na mũrata waku nĩ ĩrahaki so mũrata wakwa
Kidogo kidogo tu.
nĩgetha atũme kĩndũ ũyũ nĩ anisapotaga mũno.
Arauga atĩa?
Arenda gũtũma nĩ mũrata wakwa no ndĩrathiĩ ngĩtaga arata.
Woi ma thengio mũno mete haha mwana witũ, thengio mũno.
Mete biũ.
He mũndũ ũroria atĩ wapi Martin wa Janet? Kwani Martin alikuwa nani kwake? Si alikuwa tu amempea kazi?
Kweli.
Ũcio nĩwe gũcokia ciũria.
Ũyũ acicokagia ĩ.
Ũcio rĩ, ũcio aingĩra TikTok no andeithie.
Ĩ. Nuthu.
Samburu.
Ya, Samburu. Samburu ya. Samburu mũrata witũ mũno, mũrata witũ mũno Samburu. Na nĩ tũkwendete mũno twĩ haha ũguo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Grace Mukuhi. Na Grace Mukuhi akoretwo akĩgerera mathĩna maingĩ mũno haha ũguo ĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kanyari, na twamwĩta hi na hi netĩkĩra gũka tondũ nĩ mũndũ wa bata na andũ maroria namba ya Grace. So mũndũ ũgwĩtwo Samburu nĩ tũgũkena mũno tuona namba yaku haha kana tuona message yaku tondũ nĩ tũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩteithia andũ mũno. By the way, gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩtagwo Samburu.
Nĩ njũĩ, nĩ njũĩ.
Samburu ndũgathake nake, nĩ mũndũ ũngĩinainia thimũ ici citũ thaa ici na M-Pesa.
Ai. Ĩ.
Ũyũ ũgwĩtwo Samburu na nĩ tũmũtambũrĩte mũno.
Samburu no.
Muhe namba.
No eke kĩũndũ tume live.
Samburu nĩ mũthuri wĩho ana mwanake
Samburu no eke kĩũndũ haha
Muhe namba 07.
Nĩ mũini.
mũrikie live.
kabisa.
Nĩ investor.
0721
Oh.
Thengio mũno. Reke tũheane namba ya mũndũ ũgwĩtwo Grace tondũ namba yake ĩkĩrĩ o haha na arĩa marathiĩ na mbere na kũmĩpini na Steve Ng'ethe ndakuna Ngai akũrathime mũno mũini twendete mũno na ũrĩgĩcera kanitha-inĩ gwa Pastor Kanyari.
Ne.
Nĩ ĩrahaki, mũmenye nĩ mũrahaki.
Nĩ tũrahangi
Mũraigua mũkĩaria manunu manunu.
gũkũ nĩ kũũru ĩ, gũkũ network nĩ kuga ũru.
Nĩ irima-inĩ no Ngai nĩakaruta Grace gũkũ.
Grace nĩ akarutwo gũkũ nĩ mwathani. Grace
Thimũ yaku nĩ ĩrahaki, mũraigua manunu manunu.
kĩreke twambe tũheane namba 07
0721 257 539.
0721 257 539. Rĩtwa ĩrĩhaga Grace Macharia 07 0721 257 539.
Grace Macharia. 21 257 539.
Hiyo ndio namba ya Grace. Tafadhali mtu mwingine atupinie, tafadhali mtupinie hapo. Naona Karaja 01 murata wakwa muno, nĩndĩrakuona net yako ni mbaya, hata sio yangu mbaya, huku hakunaga network.
Kanyari ni humble lakini bangi imemharibu.
Wewe ndũngĩra pastor ũguo.
Pastor Kanyari, watu wanakupenda sana.
Ni vile niko mbele ya watu, ningekupea maneno.
Network ni mbaya. Pastor Kanyari, ati useme kitu ndivyo watu wanasema.
Niko sawa, thank you, God bless you. Tumekuja kusaidia, by the way, tumekuja kusaidia. Kuna mtu amesema Kanyari ako sawa lakini bangi anavuta mingi. Ni sawa tu, hakuna shida.
Ngwĩciria andũ nĩ maratũma kĩndũ hau eh?
Ndirĩ ndĩrona ndĩ haha.
Ngwĩciria nĩ network, ngwĩciria nĩ network, ngwĩciria nĩ network.
Watu waendelee kutuma, watu waendelee
Nĩ network ĩrahangi. Watu
Nĩ network.
kutuma.
waendelee kutuma tu, zitaingia.
Zitaingia tu hata kama network ni mbaya.
Nitaka nikiinua hivi simu. Ndio tunataka tu recognize. Tunataka tu recognize kila mtu mwenye anatuma. Kwa hivyo kama umetuma na bado hujasikia tumekurecognize, ujue tu bado ni network, but zinaingia. Zitaingia. Ikiingia immediately we will mention you na God our bless.
Watu wanaitisha namba. Andũ aingĩ maretia namba 07 0721 257 539 0721 257 539.
21 257 539. 0721 257 539. Macharia.
Grace Macharia. Watu wanasema niweke namba kwa screen, mimi sijui hiyo maneno. Ndio hiyo imewekwa na kaire tukawagie, kaire tukawagie kuma kwa mwana wa ndo handra kuona muno. Thank you muno.
Wow, yeah.
Thank you so very much. Tupinie hiyo namba hapo hivyo. Ah, ya.
Pin hapo. Uko na moderators? Wacha nijaribu kutafuta network hapa ya hii ndio at least ninawaambia nani ametuma.
Wacha tufanye kitu inaitwa pin.
I think hapa pako na network. Haya, wakituma itaingia nitaona.
Wacha tuone kama ina pin namba, acha tujaribu. But I hope mmesikia namba. Juu hii network yetu inatupeleka na rien. Inatupeleka na rien.
Huku network.
Wow, thank you muno ndio kutupinira namba. Ndio hiyo namba ya Grace hapo. Ndio hiyo namba ya Grace hapo. Let us continue 0721 257539. Hiyo ndio namba ya Grace Macharia.
Yeah.
Thank you so very much. Let us continue. Pastor Kanyari, Mungu akubariki sana. Hata kukuja, unajua watu wengi hawajui unafanyaga hii kazi.
Hawajui.
Unafanyaga behind the scene.
Wao wananijua na mbegu ya 310 peke yake.
Unajua Pastor Kanyari Chokora, yeye anafanyanga na pesa yake. Unajua sisi ndio Mungu, lakini Mungu atatubariki pia. Yeye anafanyanga na yake. So haitajiki kukuja kwa screen.
Wow. Na Grace watu wanakupenda sana.
Hata leo tumempata off guard.
I don't know maku inajira. Watu wanajua Grace. Grace anajulikana sana.
Yeah.
Thank you so very much. Let us continue, let us continue, let us continue.
Aya, thank you very much. Mtu anaitwa Ann Mohu ametuma 50 bob. Thank you very much. Kila kitu yenye mtu ako nayo.
Ann Mohu ametuma 50 bob. Thank you,
Yeah.
Yeah.
Ann.
Yeah. God bless you so much.
Uku
Leo hatuko mboka. Kuna mtu anauliza Kanyari leo hauingii mboka. Leo hakuna. Leo hatuingii mboka, leo tunasaidia.
Leo nikusaidia. Leo nikusaidia.
Kuna saa mtu aingia article asikia prophet ameingia mboka sasa.
Korwo ya handũ tũĩ hega tũngĩona hena network rĩ, ĩno life nĩ ĩngĩakorwo ĩ njega mũno. Ingĩkorwo life poa sana.
Yeah, but
It's okay, there is always another day.
yeah, alafu God ambia uko na moderator huko.
Ambia moderator wako wasaidie kupin. Mimi sina moderator.
Weka mmoja kaje tukaagige mfanye moderator hapo mbio mbio.
Kairĩtu kawangige.
Ni.
Rĩu mũndũ ekĩraga moderator ũguo ĩrarehe tũnyamũ tũngĩ haha ũguo bani bani. Ya.
Hii mambo unafaa uelewe.
Naielewa.
Thank you very much guys. Thank you very much hao wanaendelea kutuma, wenye wanaendelea kuitisha namba. Namba ni 07
Oh,
21 257 539.
0721 257 539. Hiyo ndio namba ya Grace. Na mtu yeyote anatuma kitu tunaona hapa. Tuma.
Wacha Kanyari angalie simu yake kama itaingia live.
Angalie hiyo. But there is always another time. So wale wenye tuko live, mtu tutume kitu, tumekuja kusaidia Grace Mukuhi. Grace Mukuhi. Grace Mukuhi no tuinire kamwe.
Aya, Dunamis amesema ametuma 3,000 uconfirm akiwa Dubai.
Akiwa Dubai, wacha tutafute network.
Dunamis, thank you. How are you?
Wacha tutafute network itu.
Wow, kai. Niko na mtu tu ako bahali tu. Thank you.
Bahalini.
Wacha tutafute network. Labda ni network zinakuja tu. Zikiingia immediately we confirm.
Wow, thank you so very much. Yeyote anaendelea kutuma, God bless.
Dunamis bado haijaconfirm, tafadhali Dunamis, ikiconfirm tutakwambia, but jaribu tu kuiharakisha pia iingie.
Ikiconfirm we will tell you.
Itoe mbio.
Unajua inatoka mbali inakuja na ndege. So
Itoe ya kamuti.
ndio hiyo imeingia. Sami Karanja 3000.
3,000. 3,000 ure! Unajua mimi napiga nduru hivyo kwa TikTok.
Sami Karanja Ndungu.
Mimi nikitumia hata flower naanza kuruka.
Thank you very much.
Anaitwa nani?
Sami Karanja Ndungu.
Sami Karanja. Thank
Abarikiwe
Thank you so much.
you.
sana.
Aki imagine account yetu ile ambayo ingetupatia pesa.
From US?
Ako US.
Yeah, from US, yeah.
From USA. Dunamis. Pengine hata Mungu anataka niwe nakuwa kwa hii account.
Yeah.
Kuanzia leo naenda kufanya ganga ganga kwa hii account. Leo najua nikirukaruka kwa hii account lazima leo mjue niko hapa.
They should tap tap.
Wow.
Thank you very much, guys.
Asante. Dunamis ako USA.
Yeah.
The land of milk and honey.
Yeah. So tumesema we need roughly 50,000.
Tunasikia huko pesa inakuwa hivi.
Yeah, huko Huko kuna
America. Tunataka 50,000 by the way.
Yeah.
Na Mukuhi ni mwimbaji. Mukuhi ndio na tumahutirie Hata kama roho yako iko
Hutia kamwe.
Rũrĩa rwa maũndũ matatũ.
chini.
Mahutirie rũmwe.
Hata kama utawaguzia kidogo tu, maana wengi wale wako hapa si wa Kikuyu.
Musikie hiyo sauti ya Mukuhi.
Wĩ maũndũ matatũ mĩtũrĩre-inĩ ya andũ, naguo ũndũ wa mbere nĩ rĩrĩa mũndũ aciarwo, naguo ũndũ wa kerĩ nĩ rĩrĩa mũndũ akua, iriũkĩro rĩa mũndũ nĩ rĩrĩ kĩriga.
Wow.
Nĩ mũnyonire rĩrĩa itarĩ kĩndũ,
Ningĩ mũkĩnyona rĩrĩa ndagiĩkaga,
hĩndĩ ĩrĩa ndathiraga
no mũnyonaga,
rĩiriũkĩro rĩakwa nĩ rĩkũmũmakia.
Alafu before aendelee, kuna rafiki yangu pia mkubwa sana ambaye ni gifta wangu. Sijui amejuaje niko huku, anaitwa Jaba Nyaluo. Jaba Nyaluo, Mungu akubariki. Nimeona hata umeanza kututumia tuzawadi hapa. Leo ni siku ya kusaidia dada yetu ambaye ako hapa. Ako na shida sana ya chakula, ya kila kitu. Tuseme tu ya watoto shule, school fees.
Watoto shule.
Tumemfanyia shopping kidogo hapa kama ya shilingi 7,000 ama shilingi 8,000 hapo. Kama 8,000. Lakini sasa shopping haiwezi msaidia leo na kesho na kesho kutwa. Hii ni ya chakula ya kukula. Mimi nitaacha pesa yangu kidogo ile niko naye. Nitaacha pesa maana siwezi kuja hapa bila kutoa pesa. Nitatoa pesa zangu cash, lakini pia ningependa mtu yote ambaye ni TikToker wangu, tafadhali, I beg you in the name of God, tutumie pesa kwa hiyo namba iko hapo, ni namba yake. Na watu wafuate huyu ndugu yetu wa kwa Amerika. Huyu ametoa 3,000. Matajiri hawapatikanangi. Matajiri ni wachache duniani. So ukipata tajiri mmoja anatoa 3,000, nyinyi wengine wote mko hapa watu 100 mnaingia hapo ndio muwe mnasaidika. Ehe. Kwa hivyo Jaba Nyaruo, Mungu akubariki, tusaidie huyu mama and God bless you. Ehe.
Wow. Haya, tuendelee. Nimuraigua mũrũri wa madam ũcio. Let me tell you, I will confess this. Ndirĩ ndona a lady mũini ũngĩina kama mũndũ ũgwĩtwo Grace. Hawa hiyo nitawaambia tu ukweli. Chokora, nitawasho tu ukweli.
Kabisa.
Ndirĩ ndona mũirĩtu mũini ũngĩina ta Grace.
Ma.
Ndirĩ ndona.
Hey, Grace
Ndarĩ fan wake mũno e Kameme. Nĩ ndonaga ũrĩa ainaga. Nĩ ai ai ai. Ai ndaingagĩra Kameme nĩ ũndũ waku, in fact. That is the truth. Yeah.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Pole, kuna watu wanauliza pastor, akaunti yako iko wapi? Akaunti zangu zote zimeangushwa. So Kutoka kesho jioni tutakuwa tuko sawa, lakini ya wale tuko hapa tu tutoe chenye tutatoa tu.
labda kutoka kesho jioni. Yeah. Tutoe, we need roughly 50,000 turudishe watoto shule on Monday, na pastor ametupromise atakuwa tukirudisha watoto shule. Atakuwa hapo ndio turudishe watoto shule, at least watoto watoke nyumbani, alafu tukue tunashughulika vile maybe Grace atapata kazi, alafu mambo itakuwa mzuri.
Maũndũ nĩ
Tumekataa mapepo ya depression, mapepo ya mawazo nyingi tumekataa.
Haki.
Yeah. And Grace, you
Koi anauliza Grace, nilikuwa namuona Kameme. What happened, Grace?
Yeah.
Anauliza nini ilitokea? Ni mashida mapito tu ya mwanadamu.
tu za nyumbani. Yeah.
Ni maisha ya mwanadamu.
Lakini hakulitaja. Na mapasta anasema tap tap, tupa lion, tuma lion, tuma lion.
Pastor wa tap tap.
Pastor wa tap tap na tupa lion.
Yeah. So kitu watu hawajajua nitawaambia leo, apart from Pastor Kanyari mnamuonanga pale TikTok akiengage na watu, this man has been helping people na outside the camera. Amekuwa akisaidia watu wengi sana outside the camera. Hata nimeona inbox yake imejaa watu wako na mashida wengi sana, amekuwa akisaidia. Tumeacha watu pale kanisani wamejaa pale, watu wanakuja awasaidie. So Pastor Kanyari kitu kenye hafanyangi ni ati akisaidia mtu lazima aweke kamera. Hapana, anasaidianga watu behind the camera. Lakini sasa sisi sababu tuliweka issue ya Grace kwa kamera, ndio tumesema sasa Pastor Kanyari atakuja na lazima ndio watu wajue vile amesaidia Grace, lazima tuende kwa kamera ndio watu pia mafans wako hapo.
Wanataka kujua Grace mambo yake imekuwa aje. So far tumefanya shopping, our pastor amesimamia shopping, at least watakula for some few days. Na saa hii sasa kenye inafanya tukuje live ni sababu Grace anataka watoto wake warudi shule. Ako na mtoto wako form 3, ako na mtoto wako grade 7, wote walifukuzwa sababu ya school fees, na ndio maana tumekuja hapa. Ndio Grace aache kukuwa na mawazo nyingi, watoto wakiwa wako shule at least kama kuna mtu wako hapo pia anaweza kuwa ako na kazi ama anaweza refer Grace somewhere. She can be a very good brand ambassador. Zile brands tunajua wale watu wako na makampuni, Grace can be a very good brand ambassador. That one I know, and she's a good artist. You know that you cannot doubt her. She's a very good artist. Ameimba nyimbo zake, ameback up wasanii wengi wa Kikuyu wengi, hata wa secular wengi, gospel na secular amewafanyia backup. Nyimbo nyingi sana Grace amefanya backup, na hata zingine ziko studio bado zijareleasiwa zenye amefanya backup. So tukimshikilia tu asimame na miguu yake, Grace anajua kufanya kazi. Yeah. Chokora umenyamaza sana.
Sijanyamaza kwa ubaya.
Ni network.
Sijanyamaza kwa ubaya, ni ile tu venye inanisukuma.
Yeah. Namba ya Grace ni 07 0721 257 539.
21 257 539.
Hiyo ndio namba ya Grace. Tunataka roughly 50,000 at least tupeleke watoto shule. Yeah. Kisha leo hautalia. Yeah. Kisha sema kitu.
Majina yake ya M-Pesa.
Majina ya Grace nani?
Nani? Jaba?
Jaba Nyar anauliza full names za M-Pesa.
Oh, Jaba Nyala akiwa nchi za ng'ambo anauliza full name yako ya M-Pesa.
Ni Grace?
Grace Macharia.
Grace Macharia, Grace Macharia, Grace Macharia hapo eh.
Grace Macharia. Yeah.
Thank you. Let us continue supporting this young girl now. God bless.
Thank you. Jaba Nyaluo anauliza majina yake ni Grace Macharia.
Yeah.
Welcome Jaba. Jaba ni rafiki yangu. Najua chokora kuna watu ukiingia live mtu anaweza kutumia gift hata wewe mwenyewe ushtuke.
Teresia Kamande ametuma 1000. God bless you so much.
Teresia Kamande.
Wow.
Yeah, God bless you so much.
Thank you so very much.
Yeah.
Yeah, Teresia, thank you. Thank you, thank you Teresia, tumekuona. Thank you, God bless you Teresia Kamande.
Yeah.
We
God bless you so much. Na watu waendelee kutuma kila kitu kidogo uko nayo, 200, 500, 100 yako itasaidia sana. Tunataka tuhakikishe Monday Chokora tutawacha shughuli zetu tupeleke watoto shule.
Na Pastor Kanyari ametupromise atakuwa hapo tukiwapeleka.
nitakuwa hapo
Atakuwa hapo. Yeah.
Wow.
na akaunti zetu zitakuwa zimerudi, kwa hiyo tutakuwa hapo.
Kwani pastor unakuwa mhambo aje?
I'm very humble.
Yeah.
I'm very humble.
Yeah.
Hata mimi najiangalia wakiona naona kweli niko humble.
That is very, very good. Okay, mimi nimepatana na Pastor Kanyari leo for the first time, and let me tell you, he's a very nice man.
Ni ukweli.
Mimi nilikuwa kwa Sunday.
Ulisoma huko?
Ilikuwa my first time hata kabla.
Kana sadi tuthome kuu.
Ati hata Sunday si kesho.
Rucio. Oh, Rucio.
Aki kesho.
Kesho niko huko.
Ah, very nice, very nice.
Wow.
Kesho niko huko.
Very nice. Nimeona watu wamejaa huko kwa kanisa tu.
Ni ukweli.
Wengine wako na mashida bado wanataka pastor awasaidie.
Imagine.
Pastor, God bless you so much.
Amen, amen.
Watu wengi tunaonanga wakifanya hii ya kusaidia ni wanakuanga kama sisi.
Ni wachangishe wapeane.
Ni wakuenda nini kusaidia, lakini wewe unawasaidia na pesa yako.
0721.
Lazima tung'ang'ane.
Ah, God bless you so much.
Thank you.
God bless you so much.
Na tuko na wagonjwa wengi sana. Mimi nilisema watu wanitumie mashida zao kwa WhatsApp.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimetumiwa na millions of people.
Yeah.
Na nataka from Monday, hamna kingine nitafanya, ni kuchukua gari yangu kung'ang'ana na hawa watu na mashida zao.
Yeah. Yeah.
One by one, every chokora nitakuita, tunang'ang'ana huko kwa mahospitali.
Tunaanza.
Wakichagiwa sawa, kama hawachagiwi mimi natoa ile kidogo niko naye.
Yeah.
Huko mbele mbele Mungu atatusaidia.
Wow.
Pastor Kanyari wewe umebarikiwa.
God bless you so much.
Wewe umebarikiwa.
Si watu wengi wanafanyanga hivyo by the way.
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo ni neema Mungu alikupatia tu yako binafsi. God bless you.
Jaba Nyaluo bado hujatuma.
Jaba Nyaluo, wacha niangalie. Wacha niangalie. Jaba haijafika.
Jaba Nyaluo bado hujaingia.
Bado haijafika.
Tunangojea mama.
Jabanyalo. Tuma.
Yeah.
Si nimekwambia mimi nimeingia kule sana.
God bless you so much. Those who are continuing to support our sister Grace Mukuhi, God bless you so much.
Wow.
Giko on progress. Thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Ameniambia iko kwa inatoka nchi za ng'ambo.
Yeah, tunaingojea. Kuna ingine tumeingojea hapo imepanda ndege tunaona imefika.
Hii na hiyo si mchezo.
Tunaingojea sana. God bless you so much. Tunataka roughly.
Anasema nimeshatuma.
Ameshatuma.
Wacha tuone kama itafika.
Nishatuma.
Unajua hizo za majuu zinachukua ndege lakini zinachukua ile
Wow.
Alafu
rocket. Unajua rocket ndio inaendanga mbio.
Pale Mombasa zinakuja na Range Rover. Sasa zinang'ang'ana na matatu, zinang'ang'ana na matatu zikifika Nairobi mpaka Kayole.
Pole pole.
Sasa zinapatana na mikora pale Kayole, zinapigwa geta lakini zinarukia juu. Sasa ziko karibu kufika, ndizo hizo zinafika sasa.
Ziko karibu kufika.
Ndizo hizo zikifika sasa.
Ikifika immediately we confirm.
Kabisa.
Yeah, God bless you so much.
Na abarikiwe sana na God awampeleke mbali.
Yeah. Yeah.
Kila mtu anatazama akichukua tu ile kitu uko naye.
Yeah.
Unajua mimi nilikuwa najulikana kwa kuitisha sadaka. So mimi najua kuitisha sadaka sana.
Wow, you have received 2093 from Millicent Omaga. God bless you so much.
Ah, Millicent Omanga
Oh.
Yeah.
2000 ude. Kai.
Ule.
Haki ni kama mimi umenipea. Nina furaha.
Wow, thank you very much guys. God bless you so much. Tuendelee kutuma. Our number is 07 21 257 539.
21 257 539. Yeah.
Kuna zenye tumepin hapo, kama haijaweza kupin ni 0721 257 539.
257 539.
Majina inaleta Grace Macharia.
Macharia.
So tuendelee kutuma ile kitu mtu ako nayo.
Na unaona kujiconnect.
You have received 350 from Ruth Wangendo.
Ruth Wangendo.
Yeah, 350.
Ruth Wangendo.
God bless you so much.
Wow. Thank you.
Thank you, Ruth.
Yeah. Yeah, God bless you.
Thank you. By the way, ningependa unaona Jaba Nyaluo ako level ni gifter.
Yeah.
Ni level 18.
Wow. Wow.
18. Unajua kuwa level 18, wewe ni gifter mkubwa sana.
Yeah.
You gift people.
Uh-huh. Yeah.
So kila mtu ambaye ako hapa pia follow, follow, follow.
Yeah.
Wewe unaangalia.
Yeah, na akitutumia tunamfollow hapo hapo. Hata mimi nitamfollow, mfollow hapo tukisonga.
Yeah. Kila mtu afollow Jaba Nyaluo.
Yeah. Yeah.
Kila mtu follow, follow. Mtu ambaye ametoa pesa zake hapa, my friend.
Yeah.
Na kuna huyu my brother mwingine kutoka America, Dunamis. Kila mtu afollow Dunamis.
Yeah, kila mtu afollow.
Hao ni wale watu wamenitumia pesa hapa. Sio yangu, tumekuja kusaidia mtu aliye na shida.
Yeah. Wow.
Wow.
Chokora ongea.
So far wametutumia around 7,000, so tunataka around 43,000.
Tuko mbali.
Naona watu wakiniuliza jina ni gani, ni Grace Macharia na namba ni 0721 25 75 39. Yeyo kabisa.
Yeah.
Thank you so very much. Let us continue. Tuthii na mbere na gutumakira mundu ena kio hau. Nigetha tukorwo tugisupport mundu ugwitwo Grace Mukuhi na twina Pastor Kanyari muthenya wa umuthi.
Hallelujah.
So thank you so very much. Endelea kutuma chenye uko nacho na God atakubless.
Yeah.
Thank you so very much. Watu wa Facebook mko wapi? Na venye naona mko wengi. Si tuingie kutuma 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 kutuma.
You have received 50 shillings from Daniel Kuria.
Wow.
God bless you so much, Daniel. Yeah, kila kitu yenye mtu ako nayo. Hiyo 50, hiyo 100 yako, 200, 500, 1000 itasaidia sana.
Kama sasa tukipata watu 100, watume kila mtu 100 moja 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 moja.
Yeah. Yeah.
Haya ya mambo itakuwa imejiweka.
That is 10,000. Yeah, imagine. Can you imagine? Yeah.
Na namba iko hapo.
Bwana wanauliza akaunti yangu, niingie na akaunti yangu original. Please, akaunti yangu imeangushwa.
Yeah.
Mimi sijui kama kuna mtu amenisikilia wivu akaiangusha, ama pengine ni gari nilikuwa naendesha wakaona, I don't know. Nimeangushiwa akaunti ya kwanza na ya pili, na wakaniambia siwezi rudi live mpaka 24 hours iishe. So tafadhali tuendelee kung'ang'ana hii hali.
Lakini tukipeleka watoto shule itakuwa imerudi.
Itakuwa live, itakuwa imerudi.
Yeah, itakuwa imerudi.
Hiyo ni siku ya kununulia watu wote uniform mpya.
Yeah.
Na vitabu.
Yeah.
Wow.
Yeah. God bless you.
Celine from UK. Hi.
Mm-hmm.
Celine kutoka UK tunakuona. Thank you.
Yeah.
Mama Zawadi level 21. Hey, ukiona mtu amefika level 21 ni magifta mkubwa. Mama Zawadi, how are you? Mama Zawadi, tunaongelea story ya Grace ambaye alikuwa na depression mpaka amefika wakati wa kusikia kujinyonga. Baba yake ni mgonjwa, mama yake ni mgonjwa, ako na watoto, ana kazi pia at the same time, hana bwana, chakula kupata ni shida, wanakosa mpaka chakula.
Watoto wanafaa kupelekwa shule.
Watoto watu wanafaa kupelekwa shule, hakuna school fees, wako na deni. Aki tusikuje kusaidia huyu akishajiua. Tumsaidieni saa hii. Guys, tumeni chenye mko nacho, 200, 100, 300. Unajua watu wanafikiria matajiri ndio wanatoanga, si matajiri, ni mimi na wewe.
Yeah. You have received 100 shillings from Peter Kamau. God bless you.
Thank you, Peter Kamau. Thank you.
Yeah, God bless you so much.
Mtu anasema cameraman focus, cameraman focus. Kwa hiyo anasema hivyo.
Anaweza kuwa pia ni woman, si lazima akuwe ni cameraman.
Watu wanakuwa na madharau. Mimi nakwambia hata wakati wa maandamano unaona mtu anaandika cameraman focus.
Utafoka na unakimbia na tear gas.
Na tear gas imerushwa. Tafadhali cameraman, try to focus. Imagine, how can you say that?
Eti kameramani.
Ikiwa hata CNN tulikuwa tunaona yao inakimbia kimbia hivi. Alafu yeye anataka
Ah, ndio anataka makameraman wauawe sana. I don't know why.
Wow, thank you very much for those who are continuing to send their support. Yeah, tuendelee kutuma. Tumesema tunataka around sasa 43,000. Inaenda ikipungua sasa.
Juu tayari tuko na 7,000.
Yeah. Tuko na at least 7,000. Kameisha moto. Ah, kangu kameisha moto haka, imeisha moto mafans.
Kameenda nyumbani.
Poleni sana.
Maisha sio rahisi.
Kwanza kako 2%.
Watu wanasaidiana na hata wenyewe wako na shida.
Yes.
Maana kusaidiana ni moyo. Sio pesa. Ni kweli.
Yeah.
Kusaidiana ni moyo.
Yeah, true.
Sio pesa.
Yeah.
Maana kuna watu wako na pesa lakini hiyo moyo hawana.
Yeah.
Ni kweli.
Yeah. So mtaendelea kutuma, mtaendelea kutuma. We are here, tunaendelea ku receive.
Rehema, thank you. Level 9. Rehema, thank you.
Tukapata tu watu 43 watume kila mtu 1K 1K 1K. Tunajua watoto shule wameingia. Tukapata watu 86 watume 500 500 500. Watoto wameenda shule. So kile uko nayo just send. Just send ile kitu uko nayo. At least tukitoka hapa tujue Monday tunaamkia chokora, tunaamkia kupeleka watoto shule asubuhi. Hivyo ndio tunataka. That is what we want. God bless you so much. Wale wanaendelea kutuma, God bless you so much. Simu yangu imeisha kutuma pale. Kuna watu walikuwa wananiambia enda kwa kina Grace, ukienda pia utuambie. Kuna wale nilicommunicate nao walini DM, wameshakuja, wamevisit Grace at least. God bless you so much. Mafans wa Castro Media, Mungu awabariki sana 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 sana. Tunashukuru na tunasemanga bila nyinyi hatungekuwa tumefika hapa. God bless you so much.
Ni ukweli, tafuta Pita pandisha pandisha account jameni.
Pitakio hii.
Pita Kioi.
Yeah.
Yeye Pita Kioi ni mshirika wangu.
Yeah.
Sasa anamwambia apitie hapa apandisha pandisha account. Account iko na watu iko na follower 3,000 peke yake.
Yeah. Yeah.
Hii account ni kiwete.
Haya, wacha niangalie kama kuna mwingine ametuma. Yeah, namba ya Grace ni 0721 257 539. Ni hiyo?
Yeah.
Yeah, 0721 257 539 ya Grace Macharia.
Daruja Constructor Limited wanasema kesho sisi wote tupatane kwa Prophet.
Thank you.
Ah, that is very nice.
Eh?
Watu wote kesho kwa Kanyari, kila mtu aje kujenga.
Yeah. Ambie Daruja atume kitu. Atume kitu. Yeah, so guys, yeah, tuendelee kusupport Grace. Najua network inasumbua sumbua huku. Lakini mtatuelewa. Mtatuelewa. Mahali penye tuko ni ngori. Ni ngori sana.
Isipokuwa ni network yake.
Yeah.
Network imetrace down sana.
Yeah. Na ni mzuri ndio tungekuja kwa kina.